Baba wa Taifa alisema utii ukizidi huwa unazaa uoga, na ukishakuwa muoga lazima utakuwa mtu wa kujipendekeza. Ukishakuwa tu mtu wa kujipendekeza unaondoka kwenye uhalisia wako, kwa sababu si unataka kufit in. Huwezi kuwa mtu halisi. Ukishakuwa mtu wa kujipendekeza pendekeza, una utii uliopitiliza ambao unazaa uoga na kukupelekea kuwa mtu wa kujipendekeza, mwisho wake ni mauti. Kwa sababu ukishajipendekeza lazima uwe mnafiki. Si lazima uwe na kitu cha kumfurahisha bosi wako. Lazima kuna kitu ukimwambia bosi wako afurahi. Bwana bosi fulani anakusema, fulani iko hivi, fulani kuna kitu fulani kanifanyia, nitakupa hapo bilioni kadhaa. Saliti hawa wananchi. Na kweli unatusaliti. Kwa nini? Kwa sababu unajipendekeza. Ila mwisho wa kujipendekeza ni mauti. Watu wa Mungu, kwenye maisha tunavyokuwa tunafanya chochote, tuangalie sana. Tuangalie sana. Tusije tukaenjoy muda mfupi, alafu huko mbeleni kikawa kiza kinene. Madaraka ni matamu, kuwa kiongozi ni kitu kizuri, lakini usisahau waliokuweka kwenye huo uongozi. Unatakiwa sana uwaheshimu wale waliokupa nguvu ya kuitwa mbunge, rais, sijui waziri, ni lazima. Jamani, tusisahau tarehe 9 Disemba ni uhuru. Nawapenda sana, stay safe and kwaherini.